Kusema ni hivi, hiyo ni yako, unaweza tafuta jukumu yako ambayo imepangwa na Sabina Chege. Kama unataka Sabina Chege mfuate kwake. Nataka kusema hivi Bwana Spika, ya kwamba Dr. Okea amesema ya kwamba anauliza Raila. My friend Bwana Dr. Okea, unajua State House mahali iko na unajua mahali parliament iko, na ukitaka kuingia president, ukitaka maisha kuwe rahisi ama unataka kuingiza Raila Amolo Odinga kuwe president, anza maandamano saa hii, tuende State House, tuingie State House ndio baba kuja kule Biblia huko. Lakini kama we ni muoga,
Nitaanza.
haya haya, nataka kusema hivi Bwana Spika, mimi kilio changu ama maoni yangu ni hivi: Mkenya yoyote asikuje hapa kuongea juu ya baba. Baba amechoka. Baba sio punda yenu. Mmetumia Raila Odinga muda mrefu, hiyo pale ndarudia hadi wa leo. Imefika time mimi na wewe tuandamane kwa niaba ya Raila Odinga ndiye akuwe president. Wewe umesaidia Raila Odinga na nini? Umesaidia Raila Odinga na nini? Unataka baba ndiye akupangie maandamano, baba ndiye akupangie everything. Maisha kipanda ni baba. My friend, baba anaishi maisha yake. Mimi na wewe ndio tunasuffer. Tuanze maandamano without baba. Ndio baba kuja kwe president. Ukienda hapa Sudan saa hii. Hapa Sudan.
What is it? Yes, Nuru.
Mr. Speaker, nataka kucorrect ndugu yangu mjukuu wa bunduki. Unajua kwa kila kambi kuna kuanga na komanda.
Mm.
Na baba Raila Amolo Odinga ndio komanda wetu.
Komanda.
Unaona? Huyo hata Koome, wale maaskari wote wako chini ya Koome. Kwa hivyo sisi wote tuko chini ya baba Raila Amolo Odinga.
Hapo.
Akisema ni kushoto, tunalala kushoto. Akisema ni kulia, tunalala kulia. Kaa chini, tutakaa chini.
Akisema tunakufa,
Kwa hivyo mjukuu wa bunduki, sisi kama wafuasi wa Raila Kenya mzima, baba akisema tusiende maandamano, hatuendi. Akisema tuende hata usiku. Na mimi nataka niambie baba ya mwisho, kwa sababu nilikuwa tu na inform mjukuu wa bunduki, maandamano ya usiku ni tamu kuliko ya mchana. Juu askari anarusha tear gas, unajificha, unatokea, unamuuma kidogo.
nataka niandamane ndani ya gari kama wewe.
Thank you Mr. Nuru. Nataka niseme hivi Bwana Spika. Nataka niseme hivi. Nataka nimpee Bwana Nuru Okanga mfano na Egypt. Alafu tukuje tumalizie South Sudan na Sudan saa hii. Wakati Egypt government waliongeza tax kwa chakula, mkate, walijitokeza moja kwa moja na serikali walimsikiza. Twende German. Kuna siku moja German, government ya German waliongeza tax kwa mafuta.
Kenya Digital News.
Kila gari walisimamisha katikati ya barabara. Ambao Mkenya hawezi fanya. Mkenya anataka aende shughuli zake, aambie baba nifanyie. Kwani baba ni punda ya mtu hapa Kenya? My friend, Raila Odinga hata mafuta leo kiuzwa kwa lita moja 10,000 atanunua. Wewe utanunua? Una nini? Wewe una nini?
Okanga amenunua gari bwana.
My friend, ukweli ya mambo ya kwamba Mkenya ndiye amechangia Raila Odinga hajakosa kukuwa president. Juu anataka Raila Odinga ndiye ampangie kila kitu. Baba anakuambia ya kwamba wacha tuongee, lakini mind yake anasema si hao watu waingie maandamano. We pia una relax. My friend, we tulia kwako. By Monday mimi naanza maandamano peke yangu. By Monday naanza maandamano mimi kama AK47 mjukuu wa bunduki. Kwa sababu gani? Gharama inazidi kunilemea kila ukuchao. Hiyo ndio kweli ya mambo. So we kama unangoja baba, ngoja baba. Mimi tutakutana na baba State House. Hapo ndio mahali tunaenda kukutania na baba. Mahali nikimaliza shughuli yangu naambia baba sasa njoo kuwa rais. Hiyo ndio kazi yangu. Kwa sababu hizi nchi zote ambao wameleta demokrasi ni wananchi ndio wanasimama, ndio mwanasiasa anaingia ndani. Lakini sisi tunataka kutumia Raila Odinga, baba panga, baba wacha, baba panga, baba. Kwani hiyo baba ni baba yenu?
Ndio.
Baba yenu? Si baba yako ako shago?
Hapo.
Wezi ni wahuni.
Heri wauri.
Hatuwezi tumia baba Raila Odinga vibaya vile mnataka. Ni wakati mimi na wewe tuingie barabara On Monday tumtetie Raila Odinga. Mahali miaka Raila Odinga imefika, ni mimi na wewe tumtetie Raila Odinga ndiye akuwe rais. Si baba ndiye atupangie akuwe rais. Ni mimi na wewe tujipange ndio baba akuwe rais. Usipojipanga baba atafanya kenye anataka na utalia na yeye hata maisha yake itaendelea. Ndio maana aliingia handshake Mrango kusema baba ni mbaya. Sasa hii kama anaongea na Uhuru Kenyatta na William Ruto, unaanza kusema baba tunakuona. Si anakuona kwa sababu yeye anajipanga. Mbona wewe umpange baba? Tupange baba. Tuambie baba wewe tulia. Kuja kwa line yetu. Line yetu kuwa rais. Hiyo ndio msimamo tukue nayo. Lakini hizi mambo zenu mnakuja kutuambia sijui kama maisha. Nataka kumalizia hivi. Bwana William Ruto, weka 30% kwa tax, 16% ni kidogo. Hiyo ni pesa kidogo sana. Kwa sababu hatutaki deni hapa Kenya, tunataka kutumia pesa zetu. So William Ruto, ninakuomba mupitise, muongeze another 14%. Ukiongeza hapo inakuja 30%. Kila mtu akule kwa nyanya yake na kila mtu akule kwa baba yake na kila mtu atafute mbinu ya kutoa William Ruto. Kwa sababu gani? Saa hii ingia mtandao, Mkalenjin atakutusi. Na anakutusi na yeye analala njaa, wewe unakula. Yeye analala na ameparara kama burukenge. Na anakutusi. Ukimcorrect William Ruto, mwambie William Ruto ni mbaya na anakutuki. Anakutukana na yeye ameparara kama burukenge. So imefika wakati mimi nataka kumwambia William Ruto hivi. My friend William Ruto, ongeza 30%. Ndio hawa wenye makataa kutoa William Ruto kufanya maandamano watajitokeza kufanya maandamano, ndio Raila Odinga kuwe rais president kwa njia rahisi.
Asante. Napayana number 1.